Sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Bungoma ambako mchungaji wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG mjini Bungoma, Ruth Werunga, ameelezea hofu ya usalama wa maisha yake na wafuasi wake kufuatia mzozo unaoendelea katika kanisa hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, Askofu Werunga anasema mzozo huo ulianza zaidi ya miaka 15 iliyopita na kundi moja lililotawanyika na kuanzisha kanisa lao limekuwa likiwavuruga kila kuchao na hata kumjeruhi yeye pamoja na wafuasi wake. Mchungaji huyo anasema kuwa licha ya mahakama kutoa uamuzi, amezidi kuvurugwa huku maafisa wa polisi wakifumbia macho swala hilo.
Na nimekuwa mahali hapa kutoka mwaka wa 2009 hadi wakati huu. Kazi yangu hapa si kujileta, bali nilikuja na official letter kutoka kwa mission yetu ya PAG Kenya, na mwaka wa 2010 watu wakatoka kwa hii kanisa wakaenda, na wamerudi hapa 2012 wakanitatiza sana, tukaenda kotini nikawashinda kesi. Hata walinipika masipao na hata walinipika chino likaanguka, na nilipowashinda kesi wakaenda. Wamerudi tena 2022 wametusumbua, kesi iko kotini na pato wananisumbua. Walitoa court order ya kwamba wasiwe mahali hapa, lakini kwa vile wanasaidiwa na polisi, pato wanakuja hapa na kunitatiza.
Wakati niliingia kwa nyumba, nikaona kijana ambaye anashiriki kwa ile kanisa lingine jirani, anapita polepole pale nyuma ya ukuta. Nilipomchungulia vizuri, alikuwa amebeba dawa kwa mkono wake. Nikasema nichungulie vizuri, nikaona huyo jamaa akakuja na dawa, ilikuwa sumu na alitaka kuweka kwenye maji kwa nyumba. Kisha venye nilimuona akashtuka na akaachilia ndani ya nyumba na akatoka mbio. Na sisi tukawauliza, kwani tunataka kuuana ama sisi ni washirika ambao tunamtafuta Mungu?